Mbunge kijana wa Kyadondo Robert Kyagulanyi amesababisha vurumai jijini Kampala na kulazimisha polisi kutumia gesi ya machozi ili kutawanya waandamanaji waliokuwa wakimfuata kwa miguu akielekea makao makuu ya upelelezi wa jinai mtaani Kibuli, Kampala. Hii imefuatia agizo la polisi alilopewa Kyagulanyi kwamba inambidi kufika kwenye kituo cha polisi ili kusajili taarifa ya maelezo kwa nini anapinga amri ya polisi iliyotoa kuzuia maonyesho ya tafrija zake wiki iliyopita. Polisi wa kutuliza fujo wamemzuia mbunge Kyagulanyi kutembea kwa miguu, akihamasisha wananchi wamsindikize kwenda polisi ili asajili malalamishi yake. Katika ghasia za safari hii, wanahabari wamezuiliwa kuingia ndani ya kituo cha upelelezi wa jinai laiti wasiripoti habari ambazo zinaongezea chumvi. Mara nyingi mbunge huyu Kyagulanyi Robert ametaja wazi kwamba wao kama vijana wanataka kiti cha Rais Museveni. Bwana Museveni naye alishamjibu kwamba ni kheri kijana huyu atilie mkazo kipaji chake cha kuimba kuliko kujitwika kwa mambo ya siasa. Kila mara Kyagulanyi anaporuhusiwa kuandaa tamasha zake za mziki huwa anaimba nyimbo za kuishtumu serikali ya Kampala. Kwa hivyo polisi inatumia zana zake kumzuia mbunge huyu na wanasiasa wengine wa upinzani kuanzisha cheche za joto kali la kisiasa kama ilivyowahi kutokea katika mataifa mengine kama Misri, Tunisia, Sudan na kwingineko ambako wananchi wanajumuika katika miji mikubwa na midogo wakionyesha kutoridhika kwao dhidi ya utawala ulioko madarakani. Chama tawala NRM kinafahamu nguvu za kimbunga cha kisiasa cha aina hii. Kwa hivyo polisi inatumiwa kuzuia vituko kama hivyo nchini Uganda.